Mola ailaze roho ya Mama Kezia Aoko mahali penye wema. Tukiendelea, utata unazunguka mauaji ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30 mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru baada ya mwili wake kupatikana kwenye mtaa mmoja mjini humo. Mwili huo ulipatikana umefungiwa katika nyumba moja. Ali Manzu anaarifu.
Huzuni iliyowatanda majirani katika mtaa wa Kayole mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya mwili wa mwanamke mmoja, mama ya watoto wawili, kupatikana umefungiwa chumbani mtaani humo. Na cha kuhuzunisha zaidi ni kuwa mwili huo uliokuwa nusu uchi ulikuwa na kijikaratasi chenye taarifa ya kuitishwa shilingi milioni 2 kutoka kwa familia yake, la sivyo auliwe ikikosekana.
Venye tulifungua hiyo nyumba tulipata barua, na venye askari walikuja wakatuuliza kama kuna kitu. Tayari barua nilikuwa nimeichukua na simu. Venye waliniuliza kuna kitu umepata hapa, nikamwambia nimepata barua na nimepata simu. Wakaniambia niwapatie hiyo barua na niwapatie hiyo simu ndio wafanye uchunguzi.
Jamaa zake ndio ambao walitoa taarifa baada ya kufika nyumbani kwake baada ya kukosa kupokea simu zake. Tukio hilo linakuja siku mbili tu baada ya kisanga kingine cha mwanamke wa umri wa miaka 54 kunajisiwa kabla ya kuuawa katika mtaa jirani wa Karai mjini Naivasha.
Mahali tunafanyaga kazi na yeye, nilifika hapo asubuhi na by saa 5 nikaona hajafungua kazi na nikashindwa shida ni nini, na huwa akosi kuingia kazini. Ndio nikampigia simu ikawa mteja, nikawa na wasiwasi. Sasa leo asubuhi ndio tukakuja tukakuta amekufa kwa nyumba, kwa bedroom.
Majirani na viongozi wa mtaa wamepaaza hisia zao kutokana na ongezeko la uhalifu katika sehemu hiyo, wakiwataka maafisa wa polisi kulishughulikia tatizo hilo.
Ni huzuni kubwa sababu huyu mama alikuwa anafanya biashara yake na leo hii tumempata ameuawa kwa nyumba yake. Sitaki kuelezea vile ameuawa sababu serikali imechukua details zote. Wamepiga picha, wameangalia vile mwili ulikuwa. Sasa kazi ni kwao. Na mwenye alimefanya hiki kitendo, tunaomba pahali ako hiki kifo kimsubue mpaka atoke pahali yako ajipeleke kwa askari.
Wakati tumeingia tumepata kama amelala kwa simiti, alikuwa amefunikwa na shuka, tukamfunua tukapata kama hana nguo, alikuwa tu na nguo ya juu. Na hapo ya kwamba tukajua huyu mtu ni kuuliwa, ameuliwa, juu sioni mtu akiwa amevaa nguo wakati atajiua.
Hata hivyo, akizungumza kupitia simu, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru alikana kuwa visa vya uhalifu vimeongezeka katika sehemu hiyo, huku polisi